Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga katika kuimarisha ulinzi na usalama linaendelea kufanya doria na misako mbalimbali ili kubaini na kuzuia uhalifu, ambapo limefanikiwa kukamata watuhumiwa pamoja na vielelezo mbalimbali. Katika doria na misako iliyofanyika kati ya Disemba 21, 2023 hadi Januari 23, 2024, tumefanikiwa kukamata bunduki moja aina ya shotgun pump action yenye namba za usajili MV 95738 V ambayo iliibiwa huko katika kijiji cha Mondo, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, na tumekamata simu mbili, mafuta ya diesel lita 100, pikipiki 8, betri 3 za gari, kompyuta laptop 2, EMS foot messenger 1, redio 1 na spika 1. Vitu vingine vilivyokamatwa ni vipande 120 vya nondo, mifuko 4 ya unga wa ngano, mafuta ya kula lita 15, vipande 8 vya bomba, vipande 9 vya vyuma, angle line, mashine 2 za kusukuma maji, extension cable 1, grinder 1, sigara pakiti 30, pombe ya moshi lita 105, mirungi bunda 94, box 5 za vifaa tiba aina ya gloves, goroli 125 za kusaga mawe, mtambo mmoja wa kutengeneza pombe ya moshi, sufuria moja, bangi kilo 2 na kete 10 pamoja na vifaa mbalimbali vya kupigia ramli chonganishi pamoja na watuhumiwa 76 ambao walikamatwa katika vituo mbalimbali. Kwa upande wa kesi mahakamani, jumla ya kesi 11 zimepata mafanikio, ambapo kesi 2 za kubaka washtakiwa wawili walihukumiwa miaka 20 jela, kesi moja ya wizi wa mifugo washtakiwa wawili walihukumiwa miaka 2 jela, kesi moja ya kujeruhi mshtakiwa mmoja alihukumiwa mwaka mmoja kifungo cha nje, kesi moja ya wizi mshtakiwa alihukumiwa miezi 9 jela, shambulio la kudhuru mwili kesi 3 washtakiwa watatu walihukumiwa miezi 3 jela, shambulio la kudhuru mwili kesi 2 washtakiwa wawili walihukumiwa kwenda jela kati ya miezi 3 hadi 6, na kuingia kwa jinai kesi moja mshtakiwa alihukumiwa kwenda jela miezi 3. Aidha, katika kuhakikisha ajali za barabarani zinadhibitiwa, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kitengo cha usalama barabarani limefanikiwa kukamata jumla ya makosa 4846, ambapo makosa 4844 watuhumiwa waliowajibishwa kwa kulipa faini za papo kwa papo, makosa mawili yaliyohusisha ajali kwa kukiuka taratibu, kanuni na sheria za usalama barabarani walifikishwa mahakamani na washtakiwa kulipa faini za mahakama na kuonywa kutorudia makosa. Ninawashukuru wananchi kwa kuendelea kutoa ushirikiano katika kupambana na uhalifu na wahalifu kwa kutoa taarifa. Sambamba na hilo, linawataka madereva na watembea kwa miguu kutii na kuheshimu alama, michoro na sheria za usalama barabarani wakati wote wanapokuwa barabarani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.